Unajua, mwanzo kabisa hata mimi nilikuwa nashawishika kuanza kufikiria hichi kitu pale ambako ilikuwa ikisema kwamba unajua Felix Tshisekedi naye pia yupo kwenye hiyo njama ya M23 kwa ajili ya kugawa Congo, na amekuwa akitumia hawa hivi kwamba agawanye Congo. Ndio kwa maana Felix Tshisekedi yupo pamoja na M23. Hili swala lilikuwa linanifikirisha sana, lakini niliacha kulifikiria hili swala baada ya kujikuta kwamba lengo la Corneille Nangaa, Cornel, jina lake lenye mwenyewe Corneille Nangaa ni la yeye kwenda kumtoa Felix Tshisekedi kwenye utawala. Si kwamba ni maneno ya waziwazi tu, lakini ndo dhamira yake ya ndani kwa ndani kwa ndani kwa ndani kabisa. Hii nikawa najiuliza, okay, huyu Felix Tshisekedi atakuwa mjinga kiasi gani ambaye atafurahia kwamba bana, okay, mtu aje kumtoa kwenye utawala wake, ameshagusa pale, ameshaika kwenye kiti, mandege anaenda huku, anaenda huku, anaenda kule, anaenda kule. Leo aje kunyang'anywa mkate kwenye mdomo wake kweli na sapoti. Nikaa nawekea mashaka, nikaa nawekea mashaka na mashaka, mashaka, mashaka. Nikasema ngoja nilipatie hili swala muda ili kwamba nije kulielewa vizuri. Na inawezekana mpaka saizi nimeanza kulielewa. Kwa hiyo leo nataka nikuletee vitu fulani ambavyo viko deep down. Vipo deep, deep, deep down. Hakuna namna ya kuanza hii habari tofauti na kuzungumzia kwanza ugeni ambao Congo ilikuwa imepata. Kuna jamaa hapa nafungua na kompyuta, maana yake hivi kwamba nisome vitu. Ndio maana unapojikuta kwamba kuna jamaa nafungua kompyuta. I wish kwamba ungekuwa unaona kile ninachokifanya hapa. Kuna jamaa anaitwa Massad Boulos. Massad Boulos. Au Massad Boulos. Unajua hii Bulo? Bulo, najua mmeshajua Bulo ni nini eh? Kwa sababu tunajua Bulo. Kitu cha kufungia nacho. Ki, ki, ki. Huyu jamaa inawezekana jina lake linamaanisha kweli Bulo. Massad Boulos, tuanze kwanza kumgusia huyu jamaa ni nani kwanza. Alikuwa na ujio ambao ameenda Congo na amekutana na Felix Tshisekedi. Alafu katika huo ugeni wake ambao alienda kukutana Congo, aliongea na Felix Tshisekedi bila mtafsiri. Aliongea naye Kifaransa. Can you imagine? Aliongea naye Kifaransa huyu jamaa. Yaani hakuna mtafsiri. Kiasi kwamba Felix Tshisekedi alijisikia kwamba anaongea na kakake frère Nangaa. Mon frère. Na jamaa naye pia Massad akajisikia kwamba anaongea na frère wake. Lakini huyu Massad ni nani huyu? Huyu Massad huyu bana, kwanza kabisa alizaliwa mwaka 1971. Lakini pamoja na hivyo mtoto wake anaitwa Michel Boulos au Michael Boulos. Huyu Michael Boulos huyu ndo mume wake na Tiffany Trump. Tiffany Trump ndo mume wake, yani Michael Boulos ndo mume wake, yani mume wa mtoto wa Trump. Trump ni nani? Ni raia wa Congo. Trump ni nani? Ni raia wa Congo. Najua umeshalalamika, mtangazaji, toka pale, toka pale. Haya, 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 nimekosea, nimekosea, nimekosea. Trump ni rais wa Marekani. Niseme nini nyingine kwanza kabla hata sijaanza kugusa kiundani zaidi? Trump ni rais wa Marekani ambaye sio tu rais mstaafu au rais ambaye atakuja kuwa, no, ni rais aliyepo madarakani kwa sasa hivi, Donald Trump. Alafu ushasikia kwamba huyu ni nani eh? Ni baba mkwe. Yaani baba mkwe, wa baba mkwe wanaikaa pamoja. Trump na huyu ni wa baba mkwe. Wanaikaa pamoja kwa ajili ya kuzungumzia vitu. Lakini pia Trump huyu hajamwacha tu, hajamweka vile vile. Wanakuambia kwamba bana, okay, huyu hapa ni mshauri mkuu wa rais wa Marekani. Yaani ni mshauri mkuu. Unajua kuna mshauri, Wa kawaida, kuna mshauri mkuu. Huyu jamaa ni mshauri mkuu wa Donald Trump. Mpaka hapa niko naenda na kuelewesha vitu kwanza hivi kwamba uwe sambamba na mimi katika uchambuzi wa siku ya leo. Kwa hiyo safari yake ya Congo, achilia mbali kwamba huyu ni Marekani kwa sasa hivi, lakini Lebanon na Congo wamekuwa wakifanya biashara kwa muda mrefu, kiasi kwamba huyu alipofika Congo alijiona kwamba amefika kwao, amefika kwa ndugu yake. Na ndio kwa maana aliongea na Felix Tshisekedi lugha ya nyumbani, lugha ya Kifaransa, kwa maana Lebanon nako pia wanaongea Kifaransa. Unajua mazungumzo yao yalikuwaje? Ndio jambo la kujiuliza kwanza. Mazungumzo yao yalikuwa ni kwamba bana, nimekuja hapa, nimetumwa na rais nije kuangalia yale madini yako wapi. Manake tuna ripoti, kuna mjinga wenu huku alitupelekea ripoti sisi kwamba hauna serikali, hamna kitu huku. Unamjua ni nani yule ambaye aliwapelekea ripoti? Moise Katumbi. Moise Katumbi ndo alienda kuambia kwamba bana, okay, kule hakuna kitu, mnaenda kujisumbua bure. Acheni kudili na Wakongomani kwa ajili ya dhahabu. Serikali ya Kongo haina hata chochote kile. Yale madini ni ya madini ya watu binafsi, yameshataifishwa, watu washaga nunua na watu na mikataba ya muda mrefu. Kwa hiyo Kongo haina kitu. Kwa hiyo Trump akasema, mwenzangu, pale wanaitana, sio wanaitana eti bana nani, wanajua ni heshima, you know, mwenzangu, wewe kwanza uniangalilie kwanza pale kweli kwamba je, kuna madini ama hakuna. Kwa hiyo safari ya huyu ambaye amekuja saizi ni safari nzito. Haikuwa safari kama yule ya Ronnie Jackson, yule Ronnie Jackson, yule Ronnie Jackson yule ambaye niliongea pamoja na uzito wake, lakini niliongea kwamba bana, ilisemekana kwamba Wanyarwanda ni kama vile wali Paul Kagame, aswa sio Wanyarwanda actually, nisikuwa nakosea kwa kusema Wanyarwanda. Paul Kagame alimpa rushwa hivi kwamba aongelee tu mabaya ya serikali ya Kongo pasina kuongelea japo hata jitihada ambazo zimekuwa zikifanyika. Msinikumbushe, msinisaulishe, natakiwa niongelee pia swala la wanajeshi wa Kongo FARDC. Yaani msinisaulishe hilo swala, na hata nikisahau nitarudisha tena kipindi kingine niongelee hili swala. Sasa basi, Felix Tshisekedi akawa amemuonesha kila sehemu, akamuonesha, akamuonesha, akampitisha masehemu, akamuonesha hapa ni hapa na hapa na pale na hapa na pale, akarizika. Lakini safari yake haikuwa ya kuishia pale. Safari yake alitakiwa nini? Aende mpaka na wapi? Na Rwanda. Lakini message aliyokuwa nayo ya kwenda kuongea na Rwanda haikuwa message ambayo inaweza kumfurahisha yule king, mfalme wa Rwanda ambaye ameshatawala pale kwa miaka 30, zaidi ya miaka 30, ambaye 99% ya watawala, yani 99% ya watu wake wa Rwanda wanampenda. Aise, huku yeye akiwa ni Mtusi na 80% ya watu ni Wahutu, na wakati vita ambavyo vilikuwepo pale vya genocide vilikuwa ni vya kutaka kuwatokomeza Watusi. Alafu leo hii utawala wa miaka 30 huyu jamaa amependwa 99. Kweli kweli, kuwa uyaone, kuwa uyaone. Aya, tunaendelea. Message aliyokuwa nayo yeye Boulos, Bulo, ngoja tu nilikuwa namuita Bulo, maana yake nikimuita Bulo ndo inasikika vizuri zaidi kwenye masikio yangu. Bulo, Massad Boulos, message aliyokuwa nayo, kuna mshikaji wangu ananipigia simu, nitakupokea baadaye, my brother, my brother, my lovely brother ananipigia simu hapa. Message aliyokuwa nayo ilikuwa ni kumwambia Rwanda kwamba bana, okay, toa wanajeshi wako, toa wanajeshi wako, na kubwa zaidi mwambie na mwenzio Museveni atoe uchafu wake wote pia Kongo. Makundi yote, makundi yote, makundi yote, makundi yote ambayo yapo mule, makundi yote yatoki, yote yatoki. Kongo muiache vile vile jinsi ilivyokuwa. Tokeni nyote, tokeni, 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 tokeni. Hiyo ndo message alokuwa nayo Rwanda. Wanakuambia hivi kwamba kutokana na uzito wa hiyo message, Paul Kagame hakuruhusu media za Rwanda zimpatie value huyu mgeni kama vile jinsi media za Kongo zilimpatia value huyu mgeni. He doesn't care. Alikuwa ajali, ili mradi message amefikisha. Sitaki mapambo hapa, nimekuja kufanya kazi. Bamkwe wa Trump, nimekuja kufanya kazi. Kwa hiyo hii habari haijazungumziwa sana Rwanda kwa sababu message ilikuwa imeenda pale sio, haikuwa message ya no, hapa ilikuwa ni message moja nzito ambayo ya kumwambia kama vile mtoto mdogo yani, oya jamaa, toa ujinga wako sasa. Okay? It's over. Unajua ukisikia Marekani anakuambia bana, okay, imekuwa over, imekuwa over, over. Bro, anamaanisha kweli. Sasa tarehe 16, 17, nafikiri 16 au 17 ndo tarehe ambayo Felix Tshisekedi anatakiwa aje hapa Marekani kwa ajili ya kusaini madini. Lakini kabla hiyo tarehe vitu vyote vinatakiwa vikuwe vimeshamalizika. Ukumbuke kuna tarehe 9 ambayo kuna mazungumzo ambayo yatafanyika kati ya M23 na serikali ya Kongo. Si vyema sana kusema M23, badala yake ingekuwa vyema sana kusema mazungumzo yatakayofanyika kati ya Rwanda na Kongo. Kwa maana M23 ni wazi na ni kweli kwamba haipo. Badala yake ni Rwanda. Yaani ile usijiconfuse. Usijiconfuse. Itakuwa ni surprise sana endapo mpaka leo hii tarehe 9, tarehe 5, mwezi wa 4 2025 kwamba bado upo kwenye hiyo akili ya kusema kwamba eti bana Kongo inapigana wao kwa wao. No, Kongo my brother, no, Kongo haipigani wao kwa wao. Tunapendana sote. Tunapendana sote pamoja na mapungufu yetu na madhaifu yetu. Tunapendana sote. Tunapigana na Rwanda. Na hii hata ukiendelea kujilazimisha kuendelea kupingana na huu ukweli kwa maana yake ona una dan, okay, sasa mimi ndo nilienda kutoa vikwazo zile masanction zote ambazo saizi Rwanda anapewa, mimi ndo nilienda kuzitengeneza, au mimi ndo nilienda kumchongea, au mimi ndo nilienda kuambia bana okay ni Rwanda, ni Rwanda ndo akaamini. Unajua wakati mwingine usiendelee kuaminishwa ujinga, unatakiwa sometimes utoke kwenye ujinga hivi kwamba uwe mwerevu. Wakati mwingine ukiendelea kulazimisha ujinga ndio unaitwaga mpumbavu, kwa sababu mpumbavu ni mtu ambaye anajua ukweli lakini anapenda kuendelea kulazimisha ujinga kwamba ndio ikuwe ukweli. Ndio kwa maana anatoka sasa kwenye level ya kuwa mjinga na kuwa pumbavu. Kwa hiyo sasa ni lako sasa hizi uachane na ujinga hivi kwamba uwe mwerevu, au uendeleze ujinga hivi kwamba uwe mpumbavu. That is the only option you have right now. Okay? So message aloambiwa Rwanda haijakuwa ya kumfurahisha, na ndio kwa maana hajawekea sana uzito huo ugeni ambao alikuwa ameupata. Sijui unanielewa mpaka hapo. Tunarudi sasa kwenye jambo ambalo ni la msingi zaidi. Nimekuwa nikimtathmini sana Felix Tshisekedi kwa muda mrefu sana, na imani kwamba katika vipindi baadhi nimekuwa nikiongea maneno makali sana dhidi ya Felix Tshisekedi.
Lakini saizi inabidi na mimi pia nijirekebishe kauli yangu kwa kurekebisha, kwa sababu pamoja na mabaya yote ambayo inawezekana Felix Tshisekedi anayo, hili jambo ile ambalo saizi analipigania akiliwini, bana, atakuwa ameifanyia Kongo kitu muhimu sana. Sijajua Wamarekani nao watakapofika Kongo watakuweje, lakini bora kwanza basi kwanza. Bora basi kwanza hawa ndo tuwe basi chini yao tu moja kwa moja, kuliko kuendelea kuwa chini ya utawala wa Rwanda ambao tumeendelea kuteseka. Sisi wengine mpaka tumefika huku Marekani, hatukufika kwa sababu ya kusema eti bana tufike, ni kwa sababu kweli tulikimbia vita, vita vibaya vya hapa na pale. Well, kwa neema zake Mungu saizi tupo huku, lakini mateso ambayo tuliyapitia ni makubwa, na mpaka leo hii bado mateso ni makubwa ambayo watu wanazidi kuyapitia kwa sababu tu ya mkono wa Kagame katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kongo inazidi kuteseka kwa sababu ya Paul Kagame. Na unajua hapa majuzi juzi pia nilikuwa nikizungumza, unajua Kongo, oh, Kongo kama Kongo, Kongo sio Kivu tu. Well, nikawa nimejisahau kwamba hata utawala ambao ulikuwepo pale Kongo ulikuwa ni utawala ambao unasadikiwa kwamba bana mtawala aliyekuwepo pale ni Mnyarwanda. Kwa hiyo kama alikuwa ni mtawala ambao ni Mnyarwanda, maana yake Kongo yote ilikuwa tu yani ipo Rwanda. And that's why hakuja kufanyika maendeleo yoyote ile Kongo nzima. Kongo wote tunalia. Sio Kivu tu, no, ni Kongo nzima wanalia. Just kwa sababu ya Paul Kagame pamoja na wakina Museveni. You can see maumivu ambayo wakongomani wamepitia muda mrefu sana kwa sababu tu ya kajamaa kamoja tu, kajamaa fulani kembamba sana hivi karefu, ambako saizi kuna watu wengine wanamuita eti mzee. I'm telling you, painful ni kubwa sana. Sasa basi, huyu miaka 18 ambaye ameitawala pale alitumia njia zote za kuacha wanajeshi wawe mazezeta, wawe mambumbumbu, wao wana uwezo wa kumsikiliza yeye tu, namaanisha Joseph Kabila. Na ndo kwa maana vita hivi vimekuwa vigumu sana. Felix Tshisekedi alilitambua hilo kwamba yeye hana jeshi, pamoja na jitihada zote ambazo alizifanya za kununua silaha, za kutaka nini, kuorganize, lakini bado hawa watu walikuwa watiifu kwa Joseph Kabila. Na ndo kwa maana amefikia kuona kwamba no, hapa sasa, hapa nitakuja kujikuta nauza hata nchi mwenyewe. Kwa maana pamoja na starehe, napenda starehe ndiyo, lakini sitaki kumwacha mkongomani aendelee kuteseka hivi. Ngoja basi niende kwa Marekani niangalie kama japo hata naweza nikapata chochote kile. Isingekuwa pressure ya Kagame, labda leo hii Felix Tshisekedi asingefikiria ya mambo ya kwenda huko kwa Kagame na kwenda kwa Trump. Kwa hiyo you can see jamaa jinsi gani mwenyewe ameharibu njia zake. Achilia mbali kwamba lilo swala ambalo kwamba bana Kongo ilikuwa inamlea, inampatia 60 milioni kila mwezi, ina nini madini chukua pale nini, lakini bado alitamani makubwa. Bado alitamani kila kitu akipate katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwisho wa siku matokeo ndo kama haya ambayo tunayaona kwamba yeye eti naye pia anaanza kujenga kainchi kake, na kainchi kake anakokajenga ni pale Kigali tu na sehemu zingine kidogo kidogo sana. Huko yake ni bilionea, na saizi bilioni zake nyingi baadhi zimeshapungua kwa sababu ya hizi vita ambavyo vinaendelea. Imekuwa ikisemekana kwamba bana yeyote yule anayeweza kumsema Kagame ni lazima akatwe kichwa. Ngoja nitarudilia kwenye swala la Kagame kwanza, tumalize kwanza na wanajeshi kwanza. Kwa hiyo wanajeshi wa Kongo wako infiltrate, sio chini ya utawala wa Felix Tshisekedi, badala yake ni kutokana na aliyetangulia ambaye ameshavuruga kila kitu. Ndio kwa maana mambo yamezidi kuwa magumu sana. Kwa hiyo basi I can see why sometimes hizi ma ceasefire Zinaendelea. Si kwamba Felix Tshisekedi anakuwa halioni, badala yake anajikuta of course twendane kwanza hivyo hivyo tu, twende tu, twende tu, ili mradi tu na mimi nipite pite nipite pite nifike kwenye dili zangu kwanza papo, ndio niangalie kwamba okay, nguvu nitaipata namna gani. Kitu ambacho saizi kinamkwaza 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 Kagame sana. Kwenye interview zake ameshasema kabla kabisa kwa wana huyu jamaa amekuwa ni akienda kwa wazungu. Nafikiri mnakumbuka hiyo interview. Amekuwa akienda kwa wazungu kwa ajili ya kuwarubuni, kuwadanganya. Ameenda japo hata kwa viongozi wa manchi mbalimbali kuwadanganya, kufanya vitu vikuwe complicate. Amesema yote, lakini hata hiyo haikutosha. Unajua, wakati mwingine nilikuwa nikijiuliza kwa nini huyu Felix Tshisekedi waga apendagi kujibu? Yaani Kagame atatukana, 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 lakini yeye hatojibu. Anamwangalia tu. Nikasema hiki jamaa kina kiburi na nini? I say, unajua wakati mwingine sisi waongeaji ongeaji sana. Kuna kipindi hapo kwenye media niko naongea naongea naongea. Baadaye ya pale napigiwa simu na mtu mwenye hekima zake, labda mzee wangu mwenye hekima, ananiambia, kijana wangu, nimesikiliza kipindi chako, lakini sikiliza mwanangu. Unajua sisi wakubwa tunaposikia hapo tunaona kwamba bwana huyu mtoto akielekezwa vizuri anaweza kuwa mwongeaji mzuri, lakini wakati mwingine labda tu hajajua. Kwa hiyo sikiliza, ni hivi, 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 ni vile, ni vile na vile. Unapoteza Mungu wangu. Kumbe ndo hivi. I'm telling you, toka nimeanza kujiingiza kwenye haya mambo bado sijajua yote, lakini kila ninachokijua nakuja na kuletea nacho. Nakuja na kuletea nacho hivi kwamba uelewe vitu vinavyoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Baada ya kumtukana, baada ya kusema kwamba eti bana sijui unaenda kuharibu haribu kila sehemu nini kiongozi wewe nini Felix Tshisekedi, akaona haitoshi. Interview nyingine akaifuata, akamtandika tena, akamzungumzia mpaka na kazi zake ambazo alizifanya before, kwamba bana alikuwa ni mtu ambaye ana deliver pizza. Tulisikia sote kwamba alikuwa ni mtu wa kupeleka pizza kwenye majumba ya watu, lakini alikuwa hana yani alikuwa hafanyi vizuri. Lakini well, na sisi pia tulipata nafasi ya kwenda kuangalia okay, basi kwani kazi gani anaifanya yeye, alikuwa anafanya before, kazi gani alikuwa anaifanya huyu ambaye anamtukana mwenzake kwamba wanawake ni muuza pizza. Tukagundua naye pia alikuwa anauza mayai. Sasa okay, just kwa sababu umekuwa president miaka 30, okay, huyu naye pia amekuja kuwa president, anaelekea miaka sijui kama 7, nani 6, ndio mwisho siku tuanze kutukana na vitu vya namna hii. Kwa hiyo mpaka hapa keti upande wa Felix Tshisekedi na Kagame, keti za Felix Tshisekedi zinasoma pazuri, lakini keti za Kagame hazisomi pazuri. Na kwa kuambililia hivyo ni kwamba inasemekana kwamba inawezekana sherehe ya kuazimisha mauaji ya kimbari au genocide ambayo mara nyingi imekuwa ikifanyika kila April 7, mwezi wa 4 tarehe 7, inawezekana isiwepo au itakuwepo, lakini sio kwa shamra shamra zile ambazo tulizoea kuziona. Unajua sababu ni nini? Viongozi wengi wamedecline, wamekataa, wamerevoke invitation ya Paul Kagame. Wamekataa wengi, wamesema kwamba no, we can't go there. Wewe unazungumzia swala la milioni 1, lakini wewe mwenyewe tayari inasemekana kwamba umeshaoa milioni 10 Kongo. Sasa what is the meaning of it? Kama sio kutupaka mafuta tu. Tumekulea enough, trop c'est trop. Imetosha. Go away. Unajua, let me tell you the truth. Mimi ni kati ya wale watu ambao sijawahi kumpenda Kagame. Sijawahi, yani sikuwahi, sijawahi. Huyu jamaa pamoja na watu wanamzungumzia Aisha jenga, Aisha fanya nini, Aisha nini, lakini sijawahi tu kumpenda huyu jamaa. Na sijui kama yote naongea kweli kwa sababu sijawahi kumpenda au naongea haya kwa sababu ndo ukweli. I don't know man, I don't know. Just kati ya watu ambao wanakaa na wish kwamba bana nimuone kabisa asife. No, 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 no. Simwambiage afe, licha kwa yeye ndo style zake za kuwaua watu, na sitashangaa endapo hata mimi anazokuja kunikata kichwa. Siwezi kushangaa.
Kwa sababu watu kama sisi ambao tunataka kuongea, yeye anaonaga option pekee ni ya kukata kichwa. Anasahau kwamba Mungu mbinguni yupo. Mungu wa mbinguni yupo. You will kill me, lakini sauti yangu itabaki. Wakina Kizito wako wapi? Wameuawa, lakini mpaka leo hii tunawazungumzia. Kizito Mihigo. Ndio jina lake, Kizito Mihigo. Mihigo, Mahigo, eh? Jina lake ni okay, yeah, Kizito. Ngoja niangalie hapa. Kizito. Kizito. Kizito Mihigo. Wako wapi? Wameuawa ndio, umewaua, lakini well, mbona mpaka leo tunazungumzia? Utaua mtu lakini hawezi kuua idea. Kwa hiyo ili uue idea ni lazima upambane na hiyo idea tu. Na I can tell you the truth kwamba upande wangu mimi sitaki hata kabisa Kagame afe. Sitaki afe. Mimi nataka aone jinsi gani utawala wake ukizidi kupukutika. Unajua kupukutika, mtu unayepukutika unajua inakuwagaje? Yaani nyama zinatoka toka kwenye mwili hivi. Yaani upo bado unatembea lakini nyama zinakuwa zinatoka toka zinaanguka zenyewe, ndio kupukutika. Yaani unashuka unaanguka mpaka unajiona wow. Ndio kitu ambacho nakiombaga kwa Paul Kagame saizi kwamba bana, sio wa Rwanda. Paul Kagame ndio kitu pekee ambacho namuombaga kwake kwamba bana, unajua nini? Naomba ujamaa utawala wake upukutike kabisa, yani uzidi kuanguka hau ajionee mwenyewe na macho. Najua yeye anamwombaga Mungu na mimi pia namuombaga Mungu. Kwa hiyo naposema kitu nachokiombaga sio kwamba eti niko najiombea mwenyewe, no. Tunaomba sote kwa Mungu, na Mungu pekee ndo anaweza kuangalia yupi ambaye yupo sahihi na yupi ambaye yuko wrong. Wewe ambaye ni mshabiki wake 100% utasema kwamba mimi nipo wrong. Lakini kwa wale ambao sio washabiki zake, I think watasema kwamba mimi nipo right. Sasa ukweli na uzuri wa haya mambo ni kwamba Mungu pekee ndo anajua ukweli. So kama mimi nipo wrong, basi hilo swala halitotokeaga la utawala wake kupukutika nikiwa naona. Lakini kama mimi nipo right na Mungu akasikiliza maombi yangu, saizi naona kwamba huyu jamaa simuoni akijitoa katika hili swala. Simuoni, kwa maana ni jamaa ambaye ana makiburi. Ni jamaa ambaye ana makiburi. Ni jamaa ambaye yani ile nguvu ya utawala, ile nini ile ya utawala ipo ndani mwake. Kiasi kwamba simuoni kabisa akijitoa. Kuna jinsi ya yeye kujirekebisha katika haya mambo. Lakini simuoni akigeuza mtazamo wake. Labda tu awe kwamba labda ameshamwandaa mtu mwingine ambaye atakuja kuwa mtawala pale. Labda. Lakini kwa namna hii nahisi kwamba hapa kuna anguko la Kagame waziwazi, na ameangushwa na petit joueur Felix Tshisekedi. Ndio kitu ambacho na imani kinamuumiza kila anapoangalia kwamba okay, nani ambaye ameniangusha kwenye utawala? Yaani atakuwa ni wewe. Wewe. Sio kwamba eti Donald Trump, sio kwamba eti ni Putin, sio kwamba sijui ni nani. Wewe ndio kuniangusha. I think maji yapo shingoni. Maji yapo nini? Shingoni. Kwa hiyo basi, ndugu zangu, tuangalie tarehe 7 mauaji ya kimbari, azimisho la mauaji ya kimbari itakuweje? Si kwamba sitambui maumivu ambayo Wanyarwanda waliyapitia. Waliyapitia ni maumivu makubwa sana. Watu waliuana kweli, vifo vibaya mno. Lakini pamoja na yote, kitendo cha utawala wake, amejitahidi iwezekanavyo, lakini utawala wake umekuwa ni utawala wa chuma. Inasemekana kwamba utawala wake hamnaga mutu ndani yake. Maaskari watakuwa ndio wa utu, lakini wale wa juu, majenerali wale wote watakuwa ni Watusi. Kwenye ngazi zile zote za juu watakuwa ni Watusi, tusi, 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 tusi. Unajua hivi vitu ndio vimetufanya tukaanza sasa kuelewa kiundani zaidi kuhusiana na mambo ya Watusi, Wahutu nini. Before tulikuwa labda hata hatuvijui. Maana yake vilikuwa hatuna navyo muda, lakini well, kupitia hivi vitu tunaanza kuchimbua kila kitu na kuanza kuwanda kila kitu. Sijui jamaa alikuwa na plani vipi, sijui kama alikuwa na plani kweli kwamba tumuelewe kiundani kwa sababu ya hii vita, kupitia hii vita, I don't know.
Hivi alikuwa na plani kwamba tu vitu vitaenda simple simple tu Kongo papa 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 papa. Kuanzia 96 sijui ngapi huko mlifika Kongo kaka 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 mkafaulu. Sijui 2012 miaka yote sio tu kwa 2012, kuanzia kipindi kile mpaka kila mwaka mnakuja mnafanya hiki mnafanya kile. Ndio okay. Ndio maisha kwetu hivyo. Maisha tu ikuwe hivyo kila siku. And I'm telling you, hata kama ili swala tena lisipofanikisha, bado ili swala halitokuja kuwezekana, kwa sababu ni ukweli ni kwamba hata huku Marekani wote tumeshakuja. Na kama wote tumeshakuja, wote lengo letu na sisi pia ni kupeleka watoto shuleni wasome. Na baada ya wakisoma atatoka mmoja ambaye atakuwa na mapenzi tu ya kusema kwamba okay, imeshatosha. Maumivu ya mkongomani imetosha. So the only time na the only way ya kufigure out this matter ni ya Paul Kagame akubali kuanza kurekebisha mienendo yake ya kuishi na taifa la Kongo, ambalo kupitia Kongo bado kuna vitu vingi sana ambavyo atapata, na sio kwa kuendelea kufanya mauaji. Jamani, Rwanda ina asilimia 80 ya Wahutu na asilimia kama 2 au 3 ndo ya Watwa. Kuna nyingine inaitwa Watwa, kama Watwa. Alafu asilimia zilizobaki ndo za Watusi ambao wanatawala kwa miaka hiyo. If you think kwamba hawa wote hawa wana raha na furaha ya utawala wa Paul Kagame, bro, you're wrong. Bado upo kwenye dunia nyingine kabisa. Kwa sababu ukweli ni kwamba ili ujue kwamba watu wana furaha ni pale ambako wanaruhusiwa kuongea kwa uhuru. Mimi ninayeongea hapa tayari kwanza nimeshaweka maisha yangu kwenye question mark hivi. Hivi ndivyo ninavyoongea hapa. Na ndio sipo Rwanda, nipo Marekani, lakini huyu mshikaji anaweza kufanya juu chini nikajikuta nimefika Rwanda kwa sababu haishagafanya hivyo. Haishagafanya hivyo kwa watu ambao walijikuta kwa wana mdomo kunya kama mimi. Alijikuta ghafla ashafika Rwanda pu. Nikasema what? Nimefikaje hapa? Akamwambia ya, umefika hapa, ngoja nikuoneshe. So, una imani kwa wana watu utawa kuona? Nani anataka kufa? Nani anataka kufa? Watu wametulia ki. Na ukitaka kwenda kumuongelesha Mnyarwanda saizi habari za Paul Kagame, mnaishije hapa nini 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 nini? Hey, atakukwepa pasina japo hata kuangalia mnakwepanaje. Kwa sababu ameshapandikiza kila sehemu watu wake wa kumfuatilia. Inawezekana hata hapa nilipo karibu yangu, labda kuna wale ambao wananifuatilia kwa wana huyu jamaa mdomo wake unaendaje? Viewers siku hizi zinazidi kupanda. Huyu jamaa kata bado ingali mapema, kata, punguza, punguza kabisa, toa uchafu bado ingali mapema. Inawezekana. Kwa hiyo jamani, hayo ndio yanayozidi kujiri. Najua hapa nimeshakusanya yote ambayo nilitakiwa kuongea kuhusiana na anguko la Paul Kagame. Tunasubiri tarehe 17 kwa hamu sana, hivi kwamba tuone kile ambacho kitafanyika. Marekani saizi tunajua kwamba bana anapenda business, lakini maybe expectation ya Congo hatutaki kuendelea kwenye vita. Manake sioni faida yote atakayopata Marekani kwa kuendeleza vita Congo. Badala yake nafikiria kama atachimba, achimbe, ili mradi sisi atupatie tu amani. Na kupitia tukiwa na kivuli la Marekani, watu wote tutaheshimiana. Makabila yote, Wanyamulenge ambao tuna watu wamekuwa wakilalamika kwenye mitandao kwamba wana sio Wakongomani, sio Wakongomani, vyote vitaisha hivyo. Tutakuwa sawa. Tutakuwa sawa. Maumivu ambayo kila kabila inapitia ni ndio kila, yani maumivu ambayo kabila la Kinyamulenge linapitia ndio kila kabila pia inaipitia. Wale milioni 10 ambao unasikia wameuawa Kongo sio milioni 10 eti bana ni Wanyamulenge. I'm telling you, sio Wanyamulenge au Wanyamurenge. No. Ni makabila yote in general.
Kwa hiyo maumivu yapo pale pale. Nisikuchoshe usinichoshe. Naitwa Boss Elvis, the president of Upcoming Star. Mwenejiba aka Mrega wa asili. Manda, Mr. Wanted. Unajua Mr. Wanted ndo mimi hapa. Mr. Wanted. Ehe. Kwa hiyo if you want me, I'm here for you. Unaponihitaji, unaponitaka, nipo hapa kwa ajili yako. Please subscribe Red Pro Media. Hotuba ya dakika 35 sio hotuba ndogo. Kwa hiyo please support kwa kuonesha subscribe na ushare na watu.